Siku ya panga kufuta mashujaa kwenda kondo, siku ya kuja matata na fadhaha na mshindo, siku ya nchi kutota kufua moyo mfundo, siku ya kung'ara nyota za watenzi wa matendo, ndio siku ya kujitanua kiuchumi na maendeleo. Kijana, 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 amka! Hakuna mtu atakayekuja kuweka kwenye mfuko wako kama fursa utakapokuwa umeiacha.
Jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi barani Afrika, kwani inakadiriwa kuwa lina wakazi takribani milioni 6, huku wageni wanaoingia kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo utalii, biashara na huduma za afya humiminika kila leo. Kukua kwa jiji hilo kunatajwa na vijana kwenda sanjari na fursa za kiuchumi kutokana na ongezeko la idadi ya watu kwenye matokeo ya changamoto mbalimbali zinazotazamwa na vijana kama fursa za kiuchumi.
Okay, kukua kwa majiji kumepelekea kuwa na fursa nyingi sana hasa kwa vijana, kwa sababu tunategemea kwamba ukuaji wa jiji huwa unaenda sambamba na ongezeko la watu. Sehemu ambapo watu wanakuwa ni wengi, tunategemea watahitaji mahitaji ya muhimu kama vile chakula, watahitaji mavazi. So kwa vijana katika kukua kwa miji, tunategemea wanaweza wakajihusisha katika shughuli ambazo zitawafanya kuongeza kipato chao. Kwa mfano.
Kwa vijana kama vijana, unaweza kukuta pale wanaporekebisha miundombinu, sio kwamba kila mtu ana uwezo wa kuwa akaenda kula kwenye hoteli kubwa. Kwa hiyo mama ntilie kama mama ntilie ni vijana wanaweza wakaeka pale migahawa yao.
Wapo pia vijana ambao wakiwa katika mikoa mingine nchini Tanzania wanaziona fursa za kiuchumi katika jiji hilo la Dar es Salaam na kuamua kuhamia kwa lengo la kunyakua fursa, huku wakiwa msaada mkubwa katika familia zao mikoani.
Nimeona vema nije huko kwa sababu kuna changamoto ya watu wengi sana na mkusanyiko uliowepo huko Dar es Salaam unaweza ukanifaa katika biashara ambayo nitakayowaza katika kuifanya. Sasa.
Kadri inavyokuwa linaleta changamoto nyingi. Kwa mfano kwa sisi wafanya biashara wadogo wadogo kama hivi unavyoona, inakuwa changamoto kwetu, yaani vizuri zaidi. Tunashukuru Mungu, jiji linavyokuwa watu wanazidi kuongezeka kama hivyo. Biashara kama hii hapa, mimi nazunguka mtaani, waga napata chochote riziki.
Katika kutanua mjadala huu nilizungumza na Amanzi Mpingo, afisa vijana kutoka shirika linaloshughulikia masuala ya vijana la Mulika, na kwake nilitaka kufahamu kwa namna gani kijana anaweza kuzitambua fursa za kiuchumi kwenye majiji yanayokuwa.
Nafasi za ajira zimezidi kuongezeka kama vile za bodaboda ambazo kila siku vijana wanazipata, lakini pia kuna fursa za ujenzi wa miji, kwa sababu miji kadri inavyokuwa, ukumbuke kuna ujenzi mbalimbali unaendelea. Kwa hiyo manake vijana wanapata fursa za kiajira.